Ehe. Sasa begi katikati ya barabara hapo linafanya nini?
Una nikaliweka hapa.
Sasa mimi nitaelewa nini? Labda hata kuna mali ndani, hebu twende tukacheki. Angalia mwanangu, yasije akawa ni maswala ya kutegea na mabomu tukalipuka.
Au ndo lifungue wewe mshikaji.
Cha kwanza tufungue tucheki kuna nini humo ndani.
Maana mambo ya njia panda hayaelewekagi. Vipi babu?
Ah.
Limekushinda?
Oh mwanangu, kuna kitu.
Funga mtu tembee nalo.
Tubebe twende nalo. Inatutosha mwanangu.
Fanya hivi.
Beba mwanangu.
Ah, blaza usije ukawa unanichoma.
Na kuuza nini babu, utajiri huu tunaenda kutajirika chapu, sisi tunakuwa mabilionea.
Blaza.
Beba. Hakuna michomo hapa.
Kwa hiyo ni bebe.
Beba tutembee.
Uhakika.
Hakuna raia wanasoma nini huu mchezo.
Usije tukaitiwa au ni mtu akaweka.
Mwanangu, sisi tumekuwa matajiri.
Au ni mtu kaweka.
Kwa sababu mimi nimeona mali. Nimekuchosha.
Blaza zito, yani tangu tumelibeba pale uzito yani unaenda unaongezeka.
Begi la kitoto hilo, uzito, acha uzembe. Hizo ni mali. Yaani ukiona hivyo ni mali.
Kwa hiyo tunafanya nini sasa blaza?
Tuangalie hapa maeneo tuchili, tuangalie huo mzigo humo ndani.
Maana tusije tukanabeba vitu vya ajabu.
Hapo sawa.
Hapo umemaliza. Watu sio wanatuchola.
Unaona hapa? Hapa panafaa hapa.
Ah, hakika. Fungua.
Ah, yani wewe umelibeba toka kule, alafu leo nianze mimi kufungua. Acha bana hivyo. Hebu anza kufungua bana. Mzigo huu mzigo wa kwetu wote babu, sio kama wa kwangu.
Blaza kweli?
Kweli.
Blaza kisije kikanikuta kilichokukuta kule, sikumbuki kilikukuta nini.
Ah. Maswala ya kunikuta kinikute nini? Yaani hapa hakuna kitakachokukuta hapa. Yaani hapa tunafungua, tunachukua hizo mali, tunatembea.
Ah, fresh mimi nafungua.
Fungua mzigo huo.
Oh, blaza.
Nini?
Wewe kilikukuta nini kule?
Nini?
Yani mimi sielewi, yani kama mkono hivi unavutwa.
Wewe kimekukuta nini wewe?
Yani sielewi elewi.
Uwe uoga.
Fungua em.
Ifungue. Kuna mtu kweli huko?
Hakuna, we fungua mimi nikuangalizie.
Afu, yaani wewe unaogopa? Hili begi hili limetengenezwa na Wachina.
Sio
Yaani begi ya China huko yanasumbua sana.
da. Oya vipi si tutembee?
Oh, cha moto.
Au tubebe tu?
Begi la moto hili.
Blaza au tutembee?
Oh, hapa mwanangu, hili tulipeleke kwa waganga watupe hela. Kwa sababu huo ndo uchawi. Yaani ukisikia uchawi, wa mwanangu huo uchawi.
Mimi nilikwambia mambo ya njia panda hayaeleweki.
Yaani sio tishi zote, yani tunapigwa mashoti. Ah.
Ndio hivyo blaza. Kwa hiyo fanya hivyo. Njoo kwanza tuongee hapa hivi.
Aisee. Yaani babu mimi nasikia uchawi na uona tu. Yaani uchawi tu nauona.
Blaza. Au wewe uogopi blaza?
Sasa mimi nianze kuogopa masuala ya mabegi. Mimi nishapigwa mabomu huko mbali.
Aya, hem tuongee kiume. Kwa hiyo tunafanyaje kuzidi begi?
Hayo sasa ndo mambo hayo. Kama kuzungumzia begi, hao ndo mambo.
We nipange.
Sasa sikiliza mwanangu. Hili begi hili ni mali. Yaani ukisikia mali ndo mali zipo katika begi.
Ndo tunafanyaje za kuzipata? Maana begi ndo kama hivyo natuletea mazinzong.
Ah, hapo mimi nilikuwa na idea.
Idea gani blaza?
Wanawake wetu wanawake, wanaume lazima tule kwa jasho. Na hii ndo jasho yenyewe. Yaani ukiona ile begi, hii ndo jasho.
Kwa tunafanyaje? Nipange.
Hapa itabidi tumtafute mtu hapa ambaye anaweza kutusaidia tupate hizo mali. Unajua baba, kuna watu hii kodi hii imewekwa, hii ni password za kichawi hapa.
Ndio. Nimeanza kukuelewa blaza wangu.
Yaani hizo ni password kama hujui. Yaani hizo kodi zinatakiwa sasa tuzifanyie mchongo zitoke. Yaani kama loki simu tuitolee loki ili tufungue vizuri.
Ndio. Ndio maana mimi nikwambia ulivyoenda China umekuwa na akili sana blaza.
Na kule hivi sikwenda tu kufuata elimu yani. Nimefuata mengi, nimejifunza mengi.
Safi.
Sasa sikiliza.
Blaza.
Hilo begi utalibeba.
Ah, blaza tena.
Unalibeba hili begi.
Ah,
Makili begi mimi nikilibeba kwenye ukoo wetu kule. Wataweka laana.
Blaza, mimi nishaanza kukustukia unanisogezea mzigo. Yaani umenitesa toka kule. Nilikuwa sikwambii tu niliyopitia.
Tatizo lako naona kaa kizembe yani. Kwenye mali humo mimi nakwambia hizo mali tunakula kila mtu 50. Sasa mimi nianze kuogopa masuala. Begi utalibeba.
Ah, tena blaza.
Aha. Hao ndo maswala. Kwa sababu mimi mwanangu nikilibeba ile begi kwenye ukoo wetu sisi itaandikwa laana.
Ah, mimi. Sasa blaza unaogopa gopa nini? We mtoto wa kiume baba.
Naogopa nini? Nani kakwambia mimi naogopa? Hapa hakuna muoga hapa.
Unakaa unajiamini?
Unaogopa nini?
Wewe.
Tumeshaliacha huko.
Usije ukaona niacha tena hapa. Maana umenikimbiza mimi hadi napata joto.
Sikiliza babu. Kwanza yani lile begi, mimi naona lile begi sio begi la kawaida.
Ah, mimi. Subiri nitoe kwanza shati.
Yaani sio begi la kawaida kabisa. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nikilikaa nikililodi kwenye lada yale mashoti nashindwa kulielewa.
Mbona hukuniambia mapema blaza?
Mapema kivipi mwanangu, mle kwenye begi kuna mali.
Wewe ulitaka kinipate kilichokupata wewe. Maana mchumia kivulini ulia juani.
Sasa wewe unataka
Nimesemaje blaza?
mchumia juani ulia kivulini.
Ah, sawa.
Unaona sasa? Hapa cha kufanya hapa.
Ndio.
Hapa masuala ya kuchuma sijui kuchuma kwenye jua. Vipi tena?
Ai yana nanili kidogo ni zani begi.
Achana na begi. Mimi nakwambia ukiwa na mimi uchawi hauwezi. Kwanza mwenyewe zamani nilikuwa mchawi. Si umekumbuka kipindi kile yale matunguli?
Nimekumbuka kipindi uko na bibi yako.
Bibi mzaa bibi.
Ah, mbona nataka unipige hapo bibi?
Achana nayo.
Mbona sasa unataka unipige hapo?
Masuala ya kukupiga achana nayo.
Ngoja nivae shati kwanza. Yaani wewe bibi yako kipindi umenichekesha bibi kizaa bibi. Wapo.
Yule yule. Hapo sisi kwenye ukoo wetu wote tulikuwa magwiji.
Huu nyama nimenunua 550,000.
Mpaka mjukuu wangu mimi alikuwa gwiji.
Nakumbuka.
Sababu
Shati si ndo nikwambia nimenunua 550,000.
masuala ya wazungu. Najua wewe na masuala ya wazungu wewe ni noma.
Unyama huu. Ni hata.